Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kabla niingie moja kwa moja katika darsa hii yetu ya kila Jumanne ambapo tunazungumzia alamul jinni wa shaitan, ulimwengu wa majini na mashaitani. Leo jamii yetu inakuwa haipendelei masala ya durusi au masala ya kidini, na ni kwa sababu ya malezi. Hii huwaga na kwa sababu. Kwa hiyo Waislamu, Mtume salama anasema adibu auladakum ala thalathati khisali, waleeni watoto wenu juu ya tabia tatu. Unapokuwa Allah amekujalia kumpata mtoto, basi mlee kwenye mazingira aina tatu. Mazingira ya kwanza, Mtume akasema hubi nabiyikum, waleeni watoto wenu juu ya kumpenda mtume wenu. Mtoto yule kijana au binti, mlee malezi ya kumtambua mtume, na uwezi kumpenda mtu usiyemjua, bimaana mtu yule mpaka umsome umfahamu ndio utampenda. Wa tilawatul Qur'an, kisha waleeni watoto wenu kwenye mapenzi ya kuisoma Qur'an. Watoto wao wanafunza Qur'ani kisawasawa. Wa hubbi ahli baitihi, na wafunzeni watoto wenu kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa njia hizi tatu ni njia mwafaka za mzazi kuweza kumlea mtoto wake ili aenukie awe ni mtu anayependa dini yake kisawasawa. Kinyume chake ndiyo pale leo Qur'ani tukiisikia sisi kubwa letu sio kwamba ikisoma Qur'ani tunatoka na machozi tunalia, tunapagawa. Waislamu wa zama hizi ukisoma Qur'ani wanapandisha mapepo. Hii ni hatari, hii ni hatari. Sasa watukufu Waislamu, ikiwa sisi tushachelewa kwa sababu tuna majukumu, Imam Shafi'i anasema lau ingelikuwa mimi naulizwa kitunguu leo, hakuna kitunguu hapa cha kupika mchuzi. Anasema Imam Shafi'i, ma hafidhtu almas'ala, nisingeweza kuhifadhi chochote katika jambo la dini, nisingeweza kupata elimu ya dini kwa sababu nishaingia kwenye majukumu. Kwa hiyo wale watoto bado ni wadogo, tuwafunzeni dini yao kisawasawa, mpaka wakifikia pahali sasa na yeye anaulizwa kitunguu, iwe tayari maalumati yashaingia moyoni mwake, yashakita kichwani mwake. Lakini leo watoto wetu wanaachwa, wanasukumwa kwenye dunia, akitaka dini na kujisoma mwenyewe, akitaka dini hapo mzazi anakaa kando, mtoto ajifundishe mwenyewe masala ya dini. Na ukiangalia jamii yetu, wengi waliosoma walijipeleka wenyewe, sio kama wenzetu watoto wanashika mkono anapeleka madrasa. Sisi wengi hujipeleka wenyewe, unapata kijana akasoma basi anaenda mwenyewe, si mzazi wake. Hii ni hasara kwa watukufu Islam. Maudhui yetu ya leo ambayo tunazungumzia, tulitoka kwenye maudhui al-khawfu min ash-shirk, khawf ya kuogopa ushirikina, nayo ilikuwa ni syllabus ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwemo Ibrahim alayhi salatu wasalam, na Mwenyezi Mungu mwenyewe kamuonya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya ugonjwa mzima wa ushirikina. Falyaum, ama leo, saufa natakallamu, tunataka kuzungumzia kwa uchache.
Haqiqatul khawf min ashirk, hakika ya kuogopa ushirikina. Ikiwa mtu amekuwa na hofu ya shirki anatakiwa awe vipi? Ili ithibitike sasa kwamba huyu bwana yuko mbali na shirki, anatakiwa awe namna gani? Anasema Sheikh ya kwamba sidqul iltijau ila Allah, ni mtu awe na ukweli wa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala fi sairi a'malihi, katika majambo yake yote. Ili mtu ahakikishe kwamba yeye ameepuka ushirikina, anaogopa shirki, basi mtu huyu lazima awe mambo yake yote amwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala. Katika swala zima la afya yake amemwachia Allah, swala zima la biashara yake amwachia Allah, swala zima la kazi yake kamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana yeye anachokifanya anatafuta sababu muafaka za kisheria za kuendeleza maisha yake, wala atelezi kwenye kutafuta maisha kwenye mizimu au kutafuta maisha kwa pete aliyovaa. Leo kuna mtu akwambia, hii pete yangu nikivaa biashara zangu ndio zinakwenda vizuri, pete hii nikivaa ni pete ya bahati, yaani siku hiyo ni mtu akubarikiwa. Au shuka hii niliyokabidhiwa wakati ule na mwalimu wangu, kutoka siku hiyo sijawahi kupata mikosi mikosi, naona kazini kwangu kumetulia sasa. Sasa huyu bado hajaogopa ushirikina, lakini aliyeogopa swala zima la ushirikina lazima awe na ukweli wa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wal-i'timadu alayhi, na kumwegemea Allah katika mambo yake yote, amtegemee Allah katika majambo yake yote, watadarru ilayhi, na anyenyekee kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, awe ni mnyenyekevu kwa Mola wake. Unyenyekevu ni nini? Akisikia maamrisho ya Allah, sami'na wa ata'na, nimesikia na nitafanya ama nitatii. Akisikia katazo la Allah subhanahu wa ta'ala, yupo tayari kwa analo mbali. Huyu ndiye mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akishaona kwamba jambo hili limenikalia ngumu, anaiacha Qur'ani, bwana mwacha bila ni mtumwa, utafanyaje harusi zetu bwana? Sasa anaona hapa masala ya Mungu ametufinya kwenye hii harusi, tufanye nini? Amwacha bila ni mtumwa, ndugu yangu, ili aepuke mafundisho ya Qur'ani, aepuke mafundisho ya Mtume sallallahu, lazima aeke na aya mpya kwake ya kwamba mwacha bila ni mtumwa. Sasa huyu anayesema kwamba mwacha bila ni mtumwa, huyu bado hajanyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu aliyekuwa mnyenyekevu ni yule anayefuata kila jambo aliloamrishwa na yule anayenyenyekea kwake, na kuepuka kila jambo alilokatazwa au yule anayenyenyekea kwake, ikawa jambo hilo anafanya nini? Analichukia. Kwa hivyo kuogopa ushirikina ni lazima tuwe na sifa ya tadarru, unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walbahthi an shirk, kisha tukishakuwa na sifa hizi tukae chini tufanye uchambuzi wa ushirikina. Shirki tuitafute, tuijue shirki ni nini, ili ukishaifahamu shirki hii ndio pale utaweza kuiepuka. Lakini hautoweza kuepuka ushirikina ikiwa haujui shirki ni nini. Ndipo leo jamii yetu pamoja na sala zao wana majini wa ukoo. Hawa ni marohani wa babu, hawa ni marohani wa babu, yaani marohani wa family. Akishakufa mtu wanashika mtu, akishakufa mtu wanashika mtu, kisha wanakuambia kwamba hawa si wabaya. Si wabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an ya kwamba innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum, hakika ya Ibilisi na jeshi lake na ndugu zake wanakuoneni, lakini nyinyi hamuwaoni. Inna ja'alna shayatina awliya lilladhina la yu'minun, sisi Allah anasema sisi tumejalia mashaitani wa kijini ni marafiki na wasimamizi kwa wale watu wasiokuwa na imani. Kwa hiyo ukipata family ama ukoo ni ukoo wa majini, bimaana ukoo huu hauna gani imani. Kwa hiyo ukimpata mtu anasema na shetani wangu, kwa mujibu wa aya hii ni kwamba mtu huyu hana imani ya Uislamu, ni mshirikina. Inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun wa idha fa'alu fahisha qalu wajadna alayhi aba'ana, Na wakifanya jambo chafu, wakifanya uovu, wanasema uovu huu tuliupata na baba zetu. Kama mimi naabudiwa, hata baba yangu alikuwa akiabudiwa. Kama mimi nacheza vifudu, hata baba yangu alikuwa akicheza vifudu. Kama mimi leo na marohani, hata watu wangu walikuwa nayo. Haya ni huko kwa watukufu Islam. Walbahthu an shirk, Muislamu atafute kuitambua shirki ni nini. Kwa hiyo inapokuwa darsi imewekwa mustaqil kuzungumzia masaili ya ushirikina, Muislamu atenge wakati wake, kwa sababu zile ibada unazozikimbilia zisije kuharibika kwa sababu ya ugonjwa huu wa nini? Wa shirki. Wa wasailihi wa dharai'ihi, kisha Muislamu atafute barabara zote na chochoro zote ambazo chochoro hizi ndizo Ibilisi anapitia kuleta ushirikina kwetu, zote uzifahamu. Liyaslam min alwuqu'i fihi, ili Muislamu apate kusalimika juu ya kuzama kwa ushirikina. Fa inna iqabahu adhimu, kwa sababu shirki dhambi yake, adhabu yake ni kubwa mno. Wa jurmuhu kabirun, na mzigo wake wa dhambi ni mkubwa mno, hatuwezi. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. In yad'una illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. La'anahu Allah wa qala la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa. Aya hizi Mwenyezi Mungu anatuonyesha uzito wa ushirikina. Kwanza Allah anatanguliza kwamba Mwenyezi Mungu hasamehi kabisa dhambi la kushirikishwa. Lau mtu ataondoka nalo duniani afe, kwenye rekodi ya matendo yake, rekodi ya uovu wake, kuna dhambi moja la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu hana msamaha. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, ma kana linnabii walladhina amanu, haipaswi kwa nabii wala wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwatakia msamaha washirikina, haifai. Kwa nini Allah anamkataza mtume wake? Kwa sababu hatukimwombea msamaha, msamaha hakuna. Kwa hiyo haina haja upate tabu, haina haja uchoke. Kwa hiyo mtu akifa ni mchawi hana msamaha, mtu akifa ni mwanga hana msamaha, mtu akifa nyumbani kwake alizika machupa ya mafigo hana msamaha. Kwa hiyo sisi tuliobakia jamii yake, watu wake, kama tutambua hili, asiswaliwe, swala hii ni bure. Ndio maana katika mambo ambayo kwamba hafanyiwi tariku swala au mshirikina, la yusalla alayhi, haswaliwi, wala yughsalu, wala hakoshwi, wala yukafanu, wala hakafiniwi, wala yudfana fi maqabir almuslimin, wala hazikwi kwenye maziara ya Waislamu. Leo mtu amekufa anafahamika, huyu jamaa alikuwa ni kigogo katika ushirikina. Amekufa anafahamika, huyu alikuwa ni mwanzo sumbua watu mtaani hapa. Lakini mwalimu atakuja aoshwe, akafiniwe, aswaliwe na watu waombe dua nzito nzito, hazina kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkataza hilo mtume wake kabla, anasema ma kana linnabii walladhina amanu, haikubaliki wala haiwi kwa nabii. Hata Muhammad akiombea dua ushirikina hakuna. Na wale waliokubali Allah na kumwamini Mtume Muhammad pia wao hawaruhusiwi kufanya nini? Ay yastaghfiru lilmushrikin, kuwatakia msamaha washirikina. Haifai. Sasa ikiwa haifai, ndio pale Allah aliposema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamei kabisa dhambi la kushirikishwa. Shirki ni nini? Hiya sarfu al-ibadati li ghairi Allah, ni kutekeleza ibada, kuelekeza ibada kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eka shilingi zako nyeupe saba hapa, sema maneno yako unataka. Yale maneno unayosema hapo kwenye uteo unaosema, hiyo ni dua. Wa dua Mwaga hapo, alafu zungumza maneno yako yote. Hayo maneno unayozungumza pale, ulioambiwa piga magoti zungumza, ni dua. Sasa hiyo dua unaizungumza kwenye uteo ule ni shirki kuielekeza pale. Ilikuwa ukae nyumbani kwako, uchukue udhu wako vizuri, utandike musalla wako, upige rakaa zako mbili vizuri, uinue mikono, ya Rab, ya Rab, mpaka umalize dua zako. Lakini leo unaambiwa sasa, eka shilingi 7 nyeupe hapo kwenye uteo, na usiangalie kabla kuna nini, kuna nini. Mwenyezi Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi fa inni qarib wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Muhammad, pindi watakapokuja waja wangu kwako wakakuuliza juu ya mimi Mola wao, waambie kwamba mimi niko karibu na wao. Yaani Allah yupo karibu na sisi mno. Kwa hiyo kama Allah yupo karibu na sisi, anatuambia nini? Ujibu da'wata da'i, naitikia maombi, naitikia dua ya yule mwenye kuomba. Kwa sharti ngapi? Mbili. Sharti la kwanza, falyastajibu li, huyo anayeomba dua naitikie wito wangu. Ikiwa kuna aya zinamwambia waaqimu salata wa atu zakat, simamisheni sala na mtoe na zaka, naitikie wito kama huo. Akisikia adhana imeadhiniwa, aitikie wito wa adhana. Ikifika Ramadhani durusi zinatolewa, aitikie wito Ramadhani, afunge. Kwa hiyo aitikie maamrisho nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akishaitikia wito huo wa Mungu, dua zake akiomba sasa zinakubalika. Lianna salata, kwa sababu swala silatun baina al-abdi wa rabbi, ni mafungamano baina ya mja na Mola wake. Ile kuswali tulioswali adhuhuri hapa, hii ni tajdid, ni kutengeneza upya mafungamano yako na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale wenye kusali wakiinua mikono, dua zao ni makubuli, ikiwa wameepuka mawani dua, ikiwa wamejiweka mbali na vizuizi vya dua. Vizuizi vya dua ni kula haramu. Ukila haramu dua ni ghairu mustajabu. Ikiwa unakula haramu dua haziitikiwi. Ikiwa unavaa haramu dua haziitikiwi. Ikiwa ulilelewa malezi ya haramu dua haziitikiwi. Sasa malezi haya yawe ni malezi sahihi. Watukufu Islam, miongoni mwa mawani dua, Mtume anasema thalathatun la yastajibu Allahu lahum dua, watu aina tatu Mwenyezi Mungu haitikii dua zao. Ni kina nani hao? Mtume anasema watu sampuli tatu dua zao ghairu mustajaba, haziitikiwi. Mtume akasema arrajulu, mwanamume ambaye tahtahu imraa, chini yake ana mwanamke, mwanamume ambaye ameoa mwanamke aliyemuoa sayiatul khuluq, lakini mwanamke huyu akawa ni mchepuko na tabia mbaya, akawa bibi yako ama wangu tuliyemuoa, mliyemuoa, ikawa tabia zake ni mbaya, hasikii la mwadhini wala falam yutalliqaha. Mtume anasema kisha mtu huyu asimpe talaka huyu mwanamke, akasema nasubiri bwana nazala. Ikishakuwa mwanamume kwa sampuli hii, bibi yake aliyokuwa naye ana tabia mbovu. Hadithi sahihi ikipokea Imamu Abu Daud rahimahullah. Abu Daud kaipokea hadithi hii kwa Mtume salama, hadithi sahihi ya kwamba mwanamume aliyekuwa mwanamke mwovu shangingi, wewe msikitini unasali, yeye ni mikorogo tu, anchubuka kweli kweli, hata operation hafanyiki tena. Mishipa hiyo alikuwa mweusi kama lami, lakini ashakuwa mweupe kama mishipa ya damu inaonekana, na ukaninyamazia hiyo, na akawa na tabia mbovu, lakini usimwache. Mtume anasema mtu huyu hana dua inayotikiwa. Waislamu, utakuonaje?
Hapo tunafikiria vipi? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza mtume wake ya kwamba mushriki akiondoka duniani haina uwajibu wala si sawa, ni katika makosa kumtakia dua. Mwenyezi Mungu mweke pahali pema peponi. Yupi huyu anayejiita usiku wa giza? Yaani akuwa mchawi mpaka anajiita usiku wa giza. Ule uchawi aliona jina lake la Hamisi alimfai, mimi ni usiku wa giza. Hiyo ndio jina anaitwa nalo, mzee usiku wa giza. Hii hatari kwa watukufu Islam. Mwenyezi Mungu anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamei kabisa dhambi la kushirikishwa. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kisha Mwenyezi Mungu anasema tunasamehe dhambi sio kwa hiyo shirki kwa tumtakaye. Allah akitaka zile dhambi zingine anaweza kukusamehe bila hata kumwambia Allah samehe, na akitaka Allah anakuadhibu kadri ya dhambi uliyokuwa nayo, kisha baadaye uende wapi? Janna. Kwa hiyo hata mtu akawa na dhambi nyingine sio kwa shirki, Allah akitaka anakusamehe, na Allah akitaka kwa mapenzi yake na uadilifu wake akupatie kibano kwa kadri ya uchafu wako, kisha hatimaye mwisho ni wapi? Janna. Kwa hiyo atakayekufa nje ya shirki na akawa katika la ilaha illallah, huyu mtu anayo ofa ya msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, walau baada hini, hata kama tabakia motoni kwa muda, kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya uwizi, kwa sababu ya dhuluma mbalimbali, lakini madam kwenye uzito wake wa madhambi hakuna ushirikina, garantia kuingia peponi ipo hata kama baadaye. Lakini mtu akaondoka na uzito wa shirka, hakuna janna abadan. Ndiposa Mtume akaambia tusisumbue kwa dua, kwa sababu haina pahali inafika. Anasema al-Imam Ibn Kathir, la yaghfiru li'abdin, hakika Mwenyezi Mungu hamsamehe mtu ambaye laqiyahu wa huwa mushrikun bi, amekutana Mola wake hali ya kuwa ni mshirikina. Ay adilun ghairahu, mtu aliyechukua kitu akakiweka sawa na Mwenyezi Mungu badala ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaenda akampatia karagosi, akitaka kwenda kazini mpaka akichukua aongee nacho, basi mimi nenda kazini, amani patikaniwe, wewe sasa sumbue, alafu akirejesha mwenyewe. Hali kama hii amechukua kijidude kakipatia haki ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haki hiyo inamfanya yeye awe ni mshirikina. Wasarafa khalisu haqqihi lighairi, na akachukua haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali kama hiyo akaifanyia kitu ambacho kwamba hakistahiki haki kama hiyo. Alikuwa anatakiwa Muislamu asubuhi anatoka nyumbani kwake, bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, kwa jina la Mwenyezi Mungu nategemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi sina uwerevu wala sina ujanja wala nguvu, ila zote ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii dua ukishaisoma, mashaitani wa kijini wana maneno huyasema, wanasema nini? Wukita we bado umejilinda mno, umetaka ulinzi uliokuwa sahihi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah amekulinda. Wukita kwanza umetaka ulinzi wa kufita, na ulinzi huu wa Allah umekutosheleza, Allah ameshakutosheleza. Wakam man la mukafia lahu wala muwiya, ni nani, ni wangapi ambao kwamba hawana walinzi wala kuwasaidia? Kwa hiyo unatoka nyumbani kwako, mashaitani anakubali kwamba bado umejiwekea ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha unaendelea, Allahumma inni, e Mola wangu, haki yangu mimi, a'udhu bika, nataka ulinzi kutoka kwako. Ulinzi gani? An adilla, Allah nakuomba mimi nisipotee ninapokwenda, nisifanye uchafu ninapokwenda, au udhalla, au nikapotezwa, nikakutana na rafiki yangu akaniamrisha machafu nikapotea huko. Allah niepushe na marafiki waovu ninapokwenda, na mimi mwenyewe Allah nijalie nisijipoteze. Au azilla au uzalla, kisha Allah nakuomba nisitelezeshwe ninapokwenda, wala nami nisiteleze. Yaani harakati zangu ninazokwenda kuzifanya nisiwe na sababu ya mimi kuteleza kwa harakati zangu, wala sitokee mtu akanitelezesha na acha maamrisho yako kafuata yeye bali. Au adhlima au udhlama, Allah nakuomba ninapokwenda mie nisidhulumu mtu wala nami nisidhulumiwe. Kisha unamaliza Unamwomba Allah mlangoni kwako. Kisha Mtume anasema, Ummu Salama alikuwa Mtume akiomba dua hii anainua uso wake anaangalia mbinguni. Mtume yuko pale mlangoni amesimama, anainua uso wake anaangalia mbinguni. Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajala au ujhala alayya. Kisha Mtume anatoka anakwenda shughuli zake, kama ni shughuli za da'wa, kama ni shughuli za maisha, ameshasoma dua kama hii nzito. Lakini leo hebu angalia majukumu, hali tuliokuwa nayo sisi leo. Tukishatoka mlangoni mkungwani kwa kushoto, mtu anarudi ndani. Wewe ndani huku unakwenda siku nzuri, kwa sababu amegonga mguu kushoto kwenye kizingiti cha mlango wake. Hizi ni mu'taqadati batila, ni itikadi mbovu. Au akishatoka mlangoni tu, mtu wa kwanza muone mwanamke tayari ashapata nuksi, safari hii imeharibika. Kama alikuwa anatoka mlango wa nyuma, atageuza rudi ndani, atoka mlango wa nyuma, atoka mlango wa mbele, kwa sababu alikuwa anafunga mlango akifanya hivi, mtu wa kwanza kuona mwanamke. Subhanallah, huyu mwanamke sio naye kitandani usiku mzima. Hizi ni hali za washirikina, kwa sababu washirikina wanaishi maisha magumu sana, hawana amani, hawapati usingizi mzuri, hawapati usingizi mzuri, wana dhiki chungu mzima kwa sababu ya kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa watukufu wa Islam, wa idha kana man mata ala shirk, ikiwa yule atakayeondoka duniani na uzito wa madhambi na ushirikina, la yughfaru lahu, ahadi ya Allah ni kwamba hasamehewi. Wajaba ala al-abdi, Sheikh anasema sasa inakuwa ni wajibu kwa Muislamu, ni wajibu kwa mja afanye nini? Shiddatul khawfi min ash-shirk, awe na hofu kubwa juu ya dhambi la shirki. Ikiwa ishafunguka wazi kwenye Qur'an ya kwamba lau ataondoka mtu duniani na dhambi ya ushirikina hana msamaha, basi inakuwa ni wajibu kwa kila Muislamu, ni wajibu kwa mwanadamu kuogopa kisawasawa dhambi la ushirikina kweli kweli. Je, itakuwaje wakati wazazi wanakuita huko sasa? Kwa sababu hawa ndio wazazi wetu. Kama wewe hawamulii bwana, ni wewe na dini yako, ni wewe na wanswari wako, lakini mimi mama yako nakwambia nataka nifanyiwe hii, utafanya nini? Na ni mzazi wako, na Allah anakuambia katika Qur'an, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na kasha hukumu Mola wako ya Muhammad ya kwamba usimwabudu isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil walidayni ihsana, na wazazi wawili wafanyie wema. Allah kashahukumu hilo. Sasa wazazi wanakuita kwenye barabara hiyo, utafanya nini? Tunaruka kwenye aya zingine, Mwenyezi Mungu anatuambia wa in jahadaka ala an tushrika bi, na kama wazazi watakusukuma watakulazimisha umshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, fala tuti'huma, al-amr, usiwatii wote wawili, usitekeleze taa yao hapo. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, kisha wewe kaa nao kwenye dunia kwa wema. Akitaka kwamba asema mnunulie, hana leso mnunulie, hana shuka mnunulie, anataka kofia mnunulie, lakini sasa nataka nguo yangu ya rahani. Hapo Allah anasema komeka, usifanye. Wattabi sabila man anaba ilayhi, kisha wewe kijana wa Kiislamu, baada ya kwamba wazazi wako wamekuta kwenye ushirikina ukawa nao mbali na unawafanyia wema, fuata njia ya watu wanaotubia kwangu, rudi msikitini kwa ndugu zako Waislamu, kae nao. Wattabi sabila man anaba ilayya, nawe jukumu lako sasa ni kufuata njia ya wale wanaotubia kwangu daima na kuniabudu. Ilayya marji'ukum, kwangu mimi Mola wako ndio marejeo yenu nyote, hawa wazazi wako na wewe, nyote mtakufa, mtarudi kwangu. Fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha nitawasimulia yote mlikuwa mkiyatenda duniani. Kwa hiyo wazazi wanapokuvuta kwenye kumshirikisha Allah, Allah anakuambia usiwatii, lakini wafanyie wema kwa dunia, wanunulie sukari, Kama analipa rent walipie rent, kama ni nyumba imesha makuti watilie makuti. Huu ndio wema unakusudiwa. Lakini leo mtu anakuambia ustadhi, kama ni kwenda motoni na mama yangu acha tu niende. Yaani kama yeye ni kwenda motoni na wazazi wake, yupo tayari kwenda motoni na wazazi wake. Hii ni kauli ya kuambiwa kwamba ustadhi, kama ni kwenda motoni na mama yangu, mimi nipo tayari ustadhi, sasa nafanya nini na mama yangu? Subhanallah. Lakini hebu angalia sahaba na mama yake atamanna, mama yangu mimi natamani kwamba una roho 100. Si unasema wewe hauondoki kwenye jua? Jua la Arabuni ni kali ndani ya mji wa Maka hapa jangwani, alafu unakaa kwenye jua unasema hauondoki mpaka niache dini yangu nimwache Muhammad alayhi salatu wasalam. Mimi mwanangu natamani kama una roho 100, itoke ya kwanza, itoke ya pili, itoke ya tatu, mpaka roho 100 ziishe zote kutoka, lakini mimi sitorudi nyuma katika jambo hili la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi kauli zetu anakuambia kama ni kwenda motoni mama yangu ni sawa, yaani kana kwamba anaona yule moto anaopikia chips pale nyumbani. Ndio mwingine ametulia, ustadhi, mume wangu ametoroka nyumbani haji tena. Kwa nini? Ah, sijui. Hujui? Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Yataka fanyiwe dua kisomo, mume arudi nyumbani. Tukamuuliza mume na aina gani mpaka una lazima arudi nyumbani? Anasema ustadhi, mume wangu huyu juzi amemtumia picha yake ya nini? Picha anamuingilia mwanamke nyuma, amemtumia hii picha. Nikamwambia kwa hiyo sasa na wewe unataka arudi nyumbani ili afanye hili kwako? Akatuambia ustadhi, sasa kama nilikuwa nataka hili silikuwa niambie tu. Yule mwenzangu ana hasira za karibu, akamwambia laanatullah. Mimi kavuta kitu nyuma kumwangalia. Anasema ikiwa yeye alikuwa anatafuta hili tu, sangeniambia. La ta'atu makhluq fi ma'siyati khaliq. Mtume anasema hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa yeye aliondoka nyumbani kwa sababu alikuwa alipati hili, basi muombe Allah umekusudika nenda kwenu. Lakini yataka fanyiwe dua arudi, na yeye kafanya. Yaani bimaana huyu mume alikuwa anafanya kivyake huko na huyu mke alikuwa anafanya kivyake huko. Sasa wametambuana, tukae pamoja basi tuendeleze, si ndio maana yake? Watukufu Islam, anasema Sheikh, wa idha kana man mata ala shirki la yughfar lahu. Sasa ikiwa yule anayekufa kwenye ushirikina hasamehewi, wajaba ala al-abdi, sasa inakuwa ni wajibu kwa mja shiddatul khawf min ashirki, kuwa na uzito wa kuogopa ushirikina. Wa hadha Ibrahim. Sasa hapa tumzungumzie Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, yad'u rabbahu bidu'ain adhim, anamuomba Mola wake dua nzito, ambayo dua hii inatuonyesha namna Ibrahim alayhi salatu wassalam alivyokuwa akiogopa jarima la shirki. Ibrahim anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wajunubini wa baniya an na'budu al-asnam. E Allah, Mola wangu, niokoe, niepushe, niweke mbali mimi na wanangu na jamaa zangu juu ya ibada ya sanamu. Allah, nakuomba dua yangu hii, ninachokuomba niepushe Allah mbali na kuabudu asiyekuwa wewe, sanamu nisimwabudu kabisa, na hata watoto wangu pia Allah waepushe na ibada ya sanamu. Tunaona uzito wa dua ya mzazi kwa watoto. Sasa manabii wanajiombea nafsi zao na kuombea wana wao. Leo tuangalie dua zetu kwa wanetu. Mwana kukoseka wewe ni dua mama hiyo. Wewe umelaaniwa, Wa zama hizi, nenda uendako hautofaulu milele, labda usije kuzaa. Hiyo ndio furaha ya mzazi. Sasa anaona hapa kashamwombea mwanangu. Lakini tumwamtazame Ibrahim alayhi salatu wassalam, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, Allah tuokoe sisi, niokoe mimi kwanza Ibrahim na wanangu juu ya kuabudu nini? Masanamu. Allah anatumalizia aya, waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, na yule atakayemshirikisha Allah huyo amepotea tena upotevu wa mbali kabisa. Atakayemshirikisha Allah amepotea njia tena upotevu uliokuwa mbali kabisa na njia yake. Yaani kama ni kwenda feri na kwenda barabara hii, basi huyu ameshika kinango anakwenda atafuta feri kwa hata pata leo kufika feri, mwisho atajipata yuko wapi? Yuko boda, anaenda zake Tanzania. Hii ndio mfano wa ushirikina. Anayefanya dhambi la ushirikina amepotea kwenye haki tena upotevu wa mbali kabisa. Si rahisi kupata haki. Kwa sababu gani? Akiyasikia haya anakuambia hajapatikana huyu. Niambie kauli yake kwa hajapatikana aliyezungumza. Unafikiria atapata haki leo huyu? Sio kwamba alhamdulillah alikuwa sijui haya nakumbushwa leo, acha nikomeke. Mwalimu wako ubiri kama alipatikana. Kauli yeye anaona azungumze ni kwamba kwanza ni mwalimu wake mwenyewe hajapatikana tu, mwalimu Kasim mwenyewe alikuwa tunamjua sisi naye wapigwa kaya kaya kaya. Anaambia wewe unafikiria nini? Atakaa chini sasa aone kwamba sasa mwabudu Allah haja kumwabudu, wakati yeye anapiga mfano mwalimu Salimu alipigwa hapa. Watukufu Islam, Ibrahim anamwomba Allah, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, Allah niepushe mimi, nilinde mimi nisimwabudu sanamu na wala watoto wangu. Fa idha kana al-Khalil alayhi salam, sasa ikiwa huyu kipenzi wa Allah Ibrahim alayhi salam, imamu al-hunafai, ni kiongozi wa watu walioepuka ushirikina kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hanif ni ile mila safi ya Uislamu iliyochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Ibrahimu ni kiongozi wa hunafa, ni kiongozi wa watu waliojiepusha na ushirikina na kumwegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hunafa ay mailina ila alislam, ni wale watu walioegemea kwenye Uislamu wakajiepusha na kila aina ya shirki. Sasa Ibrahim alikuwa ni kiongozi wa watu wanaomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na ushirikina. Alladhi ja'alahu Allahu ummatan wahida, Ibrahimu ambaye Mwenyezi Mungu alimjalia yeye peke yake kwamba ni umma kwa sababu ya kukamata tauhidi ya kisasa. Waqad kasara al-asnama biyadihi, na Ibrahimu aliyavunja masanamu kwa mkono wake, anaondoa mizizi ya ushirikina. Yaani tunafundishwa nini hapa? Ikiwa wewe sasa umeshakubali Uislamu wa kweli, yale mafingo uliyoazika na mshirikina wako wakati huo kabla ya kusilimu kwako uyafungue. Si unajua kwamba na jipembe liziko hapa lichimbe kama walivyofanya manabii. Ibrahim alivunja masanamu. Mtume alipopata nguvu akarudi Maka akamwamrisha Ali ibn Abi Talib na masahaba, vunjeni masanamu yote ndani ya Kaaba, toweni yanaabudiwa min dunillah. Sasa na sisi tukija kwenye Uislamu, nyumba za vivudu zibomolewe kwenye nyumba zetu. Tukija kwenye Uislamu, mafingo yaliyozikwa yachimbuliwe yachomwe. Tukija kwenye Uislamu, matalasimu yaliyofungwa nyumba ya katwe, azma zote zikusanywe, mashuka yote yaletwe, mapete yote yawekwe pamoja, yachomwe moto. Sasa hapo shahada inakubalika, lakini umefukuza cha sandukuni, una gesigesi, kichwa kianza kuuma, warudi mbio, fungua sanduku yako, achukue mashuka yake. Waweza fungua chukua nini? Wewe fungua sio Ramadhani nzima wewe.
Si ulifunga Ramadhani nzima, mbona kichwa kimeuma? Usirudi dukani kwa mapana ukameza, unatafuta shuka lako liko wapi? Kichwa kikiuma upande huu unavaa shuka nyekundu, kikurudi kwa mbele unavaa shuka nyeusi, kikija kisogoni shuka nyeupe, ukianza mkono kuvaa ganza na vaa pete. La haula wala quwwata illa billah. Hii ni hatari Waislamu tuko nao, hususan jamii zetu. Kwa nini nazungumzia haya? Kwa sababu Mtume Allah anamwambia Muhammad alayhi salatu wasallam, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi liyubayyina lahum, na hatujatuma nabii yeyote duniani isipokuwa kila nabii tunamtuma kwa lugha ya watu wake, kwa ndimi ya watu wake. Kwa hivyo sisi ikiwa ni Wadigo, walimu lazima wajue Wadigo shiriki zao ni gani, lazima ili wawabainishie watu wao. Tukizungumzia masala ya sanamu hapa labda hatuelewi, kwa sababu hatuabudu sanamu sisi, lakini tuabudu nini? Majini, si ndio? Sasa hawa mashaikhi wabainishe shirki za Wadigo ili waziache Waislamu wa kweli. Sasa Ibrahim alayhi salatu wassalam, waqad kasara al-asnama biyadihi, yeye Ibrahim alivunja sanamu kwa mkono wake, na Mtume salama akaagiza maswahaba masanamu ndani ya Kaaba akatolewa akaharibiwa huko nyuma. Na sisi leo tukiingia ndani ya dini ya Allah, yale tuliokuwa nayo ya kishirikina yaharibiwe. Leo kuna ngoma ya kuweka mkoba juu, Ramadhani karibu mwezi tarehe 28 29, tunaangalia mwezi kesho, watu wanapiga yale wapandisha. Sasa tiba ile kwa juu, alafu watu wamegonjeka. Mbona hospitali Ramadhani hazifungwi? Zafungwa. Kwamba Ramadhani imeingia, za hospitali zote zimefungwa. Watu madaktari wanaenda lipo Ramadhani, ipo hiyo. Sasa ikiwa hizi tiba zetu zinafungwa, kwa maana wagonjwa unaisha. Wanatambua kwamba ni shirki, wanatambua kwamba ni shirki, na wanafahamu kwamba tiba hizi haziendi ila kwa msaada wa majini, na majini wakubwa wamefungwa na Ramadhani, hakuna kazi. Imeeleweka? Wale majini wazito wanaofahamu mbinu za ushirikina, wanaofahamu masala ya utapeli na ukora, wakati huu wa Ramadhani upigwe silsila wakafungwa. Sasa huyu mganga hana wasaidizi, kwa hiyo tiba imewekwa juu mpaka majini tena wafunguliwe, mashaitani wafunguliwe, ndio zipigwe tena za kuleta ile ni saluti kwamba jamaa tunakupigeni saluti, njooni kwenye kazi. Leo tunakuja zaidi Ramadhani, pia tunakusomewa, anasomewa ndio anafanya ruqya na dawa zake tutumia usiku kwa sababu somo yake, kwa sababu mchana amefunga, anasomewa na wala sio tatizo kupandisha majini. Watukufu Islam, yakhafu an yakau min ashirk. Ibrahim alivunja masanamu kwa mkono wake, lakini pamoja na yote anaogopea ushirikina bado, anaogopa juu ya shirki. Anamwambia Allah, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, Allah niepushe mimi na wanangu juu ya kuabudu sanamu. Naye Ibrahim wakati huu kashasafisha mazingira yote ya masanamu, lakini bado ana hofu, lianna shirka akhfa min dabibi namlati sauda, kwa sababu shirki imejificha kweli kweli, kama mfano wa barabara ya chungu mweusi. Niambie, chungu ni mweusi, kisha atembee pahali, unaweza kuona nyayo zake amekanyaga hapo. Sasa anasema shirku akhfa min dabibi namlati sauda, shirki ipo na imejificha zaidi kama mfano wa barabara ya chungu mweusi. Fi safati sauda, tena chungu mweusi aliyetembea kwenye jiwe jeusi. Fi dhulumati layl, tena usiku wa giza. Unaweza ona pale mkanyaga chungu huyu? Hauwezi ona. Sasa shirki imejificha kweli, Mpaka ichaguliwe kweli ndio ifahamike kwamba hii ni shirki. Ndio sasa ifahamike kwamba hii ni shirki, kwa sababu imejificha kweli. Ndio leo tukisema albadili shirki, watu wanaweza kutuka, albadili shirki. Kwa nini? Kwa sababu ya yale yaliyoko ndani ya jambo hili la albadili. Fakaifa ya'manu wuqua fihi man huwa duna, vipi anakuwa na amani kuizamia shirki yule ambaye kwamba ni kinyume cha Ibrahim? Ikiwa Ibrahim alayhi salatu wasalam aliogopea nafsi yake kuingia kwenye ushirikina, sasa mimi na wewe tunakuwa vipi na amani kwamba mimi niko sawa? Lazima tuwe na hofu juu ya dhambi hii. Bal aula bil khawfi minhu, bali inatakiwa Muislamu wa kawaida awe na hofu zaidi juu ya dhambi la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Amilan li hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam, akitendea kazi hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari, Mtume anasema man mata, yule atakayekufa, wa huwa yad'u min dunillah wa huwa yad'u lillahi niddan, na akawa ana kikaragosi kidogo anachokiomba, ana kijikitu anakusudia haja zake, ana kijisehemu anakusudia haja zake, ana kijini chake anakusudia haja zake, kwamba mimi leo sifanyi tiba mpaka niulize wazee, na aende kwenye kona chumba chake pale, amefunga jishuka lake leupe, aingie huko afukize afukize, kisha ungurume huko ndani, ndio akija sasa, leo hakuna tiba, zimekataa. Huyu ni mshirikina, si mwalimu. Hata akisoma Qur'ani si mwalimu, kwa sababu Muislam mu'min yajibu alayhi an yataharra awqati ijabati dua, atafute nyakati za kujibiwa dua, na nyakati hizi amezitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sio nyakati zile za kwenda kusikiliza majini wanasema nini? Nyakati anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nyakati ya kwanza, inda nuzulil ghaib, wakati mvua inanyesha, inaanza kunyesha, ule wakati wa mvua inanyesha ni wakati ambapo ni dua zinaitikiwa kwa wingi. Wa inda siyahi diaka, na wakati jogoo anapowika, huwa ni nyakati za dua kuitikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuwika kwa jogoo ameona malaika, na malaika wanapokuwepo kwa wingi kuomba dua, malaika sema amin. Sasa dua yako anasema amin malaika, unafikiri itarudiwa? Ndiyo Mtume akasema ya kwamba msiwalaani majogoo wanapowika, fa innahunna yuqidhna lis-salat, kwa sababu wanakuamsheni kwenye kusali. Jogoo anawika saa 10 usiku, si mlaani, kwa sababu wanakuamsheni nyinyi kwenye kufanya nini? Kusali. Ameona malaika anawika. Wa baina al-adhani wal iqama, na nyakati ya kuitikiwa dua ni wakati adhana imeadhiniwa, zile dakika 10 15 kwa kukimiwa sala ni dakika za kuitikiwa dua. Kwa Muislamu akae mapema msikitini, achukue udhu wake, asome kabla ya mikono. Ni sunna kuomba dua wakati huu. Leo nyakati hizi mtu amaliza rasta yake kule nje, adhana imeadhiniwa, amaliza sigara yake kwanza, akiwa dakika moja ndio aje msikitini mbio, aje atawadha subiri sala sana. Akishasali msikiti huo bana, tuona dua huo bana, msikiti tuona dua. Wewe nyakati ya dua imepita. Dua baada ya swala bila kuomba dua pamoja ile imamu rabbana rabbana tu amin amin, hii ni bid'a uzushi, kwa sababu Mtume hakufundisha wakati huo kuomba dua pamoja, bali baada assalamu alaykum wa rahmatullah kulia, assalamu alaykum wa rahmatullah kushoto, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, mpaka mwisho wa adhkari hizo. Nazo dua hizi ni kila mmoja peke yake, kila mmoja. Kisha subhanallah subhanallah mara 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, Unakamilisha 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema mwenye kusoma uradi huu baada ya sala yake anasamehewa dhambi zake, wa in kana mithlu zabadi bahar, hata kama ni mfano wa povu la bahari, zote zafutwa. Leo tumeacha ubora huu, twasubiri rabbana atina fid dunya hasana, sio pahali pake hapa. Na huenda pia ya imamu hizo dua hazijui, anajiombea peke yake. Huenda zile dua za Kiarabu anazosoma ni dhamira ya yeye peke yake, sio sana amini tu amini, yajiombea peke yake huyo. Ya Rabbi ja'alni muqima salat wa min dhurriyyati, Allah nijalie mimi ni mwenye kusimamisha swala na watu wangu nyumbani. Wewe sema amin. Rabbi ghfirli wal walidayya, Allah nisamehe mimi na wazazi wangu, wewe sema amin. Si ndizo dua zinaomba? Sasa hapa baada ya salamu ni adhkari zilizowekwa, ni tajo maalum mtu alizifundisha baada ya salamu, watu kila mmoja alete peke yake. Kisha Mtume akasema atakayedumisha Ayatul Kursi fi duburi kulli sala, kila baada ya sala faradhi ukaleta Ayatul Kursi ukasoma, Mtume anasema hakuna kinachomzuia kuingia peponi isipokuwa mauti. Leo tumeacha dua hii, twasubiri imamu aombe, yeye mwenyewe mikono ameweka huko. Ah, hii dua hii hatari. Sasa tunaacha fadhila ya Ayatul Kursi kwamba ukiisoma aya hii kila baada ya sala faradhi inakuwa sababu ya wewe kuingia janna. Kinachokubakisha usiingie ni kufa. Ukishakufa pepo. Wewe hausomi aya hii, haujifundishe aya hii, unasubiria imamu wako akuombee dua. Hii hatari. Kwa hiyo sehemu za kuitikiwa dua baada salatu al-fajr, hapa sasa nyakati nzuri, na baada ya swala la asiri siku ya Ijumaa, waja wema waliotangulia walikuwa wakiswali swala la asiri, wakishatoa salamu hageuki kuangalia mtu tena, you are face kibla mpaka maghrib ingie, analeta istighfar, anasoma Qur'an. Leo sisi temu hii tunao, kwa sababu siku hii Mtume anasema la saa, kuna dakika chache, lao yuwafiquha abdul mu'minu, lao atazipata dakika hizi mja muumini akaomba dua, anaitikiwa dua yake. Niambie, umekaa baada ya sala la asiri siku ya Ijumaa mpaka kupiga magharibi, astaghfirullah astaghfirullah, bila kupumzika, unapata msamaha hauna? Lakini hapo tuko mbioni, hatuna muda. Mema kama haya yatupita yote. Fursa kama hizi za watu kuitikiwa dua zao ndio sisi hatuna time nazo. Watukufu Islam. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu aifanyie kazi hadithi ya Mtume. Nikimalizia, man mata, yule atakayekufa, wa huwa yad'u lillahi niddan, hali ya kuwa anaomba pamoja na Allah kimungu, ana kijidude chake anakielekezea ibada, ima ya dua, ima ya nadhiri, ima ya sadaka, basi na Allah subhanahu wa ta'ala, dakhala an-nar. Mtume anasema mtu huyu anaingia motoni. Fi hadha alhadith, katika hadithi hii, tahadhirun min ashirki, kuna onyo. Allah anatuonya, Mtume anatuonya juu ya shirki, wa takhwifi minhu, kisha anatupatia hofu juu ya dhambi ya ushirikina, kwamba ukimshirikisha Allah ukifa motoni milele. Hapa Mtume anatuonya, kuna onyo maalum juu ya uzito wa ushirikina, na Mtume anatuogopesha kwamba tusikaribie kabisa milango ya ushirikina. Kwa watukufu wa Islam, insha Allah taala, kwa leo tutakomea hapa. Allah tuwafikie na kheri, Allah tupa afya. Ijumaa inayofuatia tutakuja kuzungumzia al-aqidatu as-salima an-naqiya, tuje kuzungumzia imani safi iliyokuwa imara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na inayokubalika insha Allah taala. Allah tubariki na atupe afya. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil